إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, watukufu waumini, tujipambe na sifa ya takwa. Na mtu huwa na takwa pindi anapofuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na anapoepukana na makatazo yake na anapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Atakayekuwa na takwa, Allah subhanahu wa ta'ala amemwahidia kwamba atapata mafanikio hapa duniani na pia kesho akhira. Ayuha almu'minun, maisha ya dunia Mwenyezi Mungu amejalia kwamba mwanadamu ataonjwa, ataonjwa kwa kheri na kwa shari, atakuwa na huzuni na pia atakuwa na furaha, atapata dhiki na pia atapata faraja, atapata ya khairi na atapata ya shari. Wanadamu wengi huwa ni wenye kufurahia ya khairi na wanakuwa ni wenye kuhuzunika pindi balaa inapowapata na mitihani inapowakumba. Na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu ya kwamba utaonjwa, na utaonjwa kwa sababu mwanadamu akiwa ni mwenye kudai kwamba ana imani, basi Mwenyezi Mungu ataleta mtihani ili ibainike kama kweli yeye ni mu'min wa kisawasawa au ni muongo katika imani yake. Mwenyezi Mungu abainisha hili katika Suratul Ankabut. Mwenyezi Mungu asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah uliza, ahasiba an-nas, je, watu wanafikiria katika madai yao na hisabu zao ya kwamba an yaqulu amanna, wakisema sisi ni waumini, wataachwa hivyo hivyo na kupewa janna bila kupewa mtihani, wa hum la yuftanun, bila kuletewa fitna? Haiwi hivyo. Huwezi kupata janna bila kupewa mitihani na kuonjwa. Kisha Allah akabainisha katika Qur'ani, akabainisha ya kwamba hii mtihani inayotupata sisi ummatu Muhammad yaliwapata waliokuwa kabla yetu, walaqad fatanna alladhina min qablihim, na walikuwa ni wenye kupewa fitna na mitihani walikuwa kabla yenu. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, na Mwenyezi Mungu atafanya ijulikane ni nani aliyekuwa mkweli katika imani yake na ni nani aliyekuwa muongo katika imani yake. Watukufu waumini, mitihani hamna budi wala hauna khiari, itakupata. Na mitihani mingine huchukua muda, yakadumu kwa muda mrefu, imma ni ufakiri, ama ni deni, ama ni maradhi, ama ni maadui. Almuhimu, kuna baadhi ya mitihani inachukua muda mrefu kuondoka, na Allah amejalia kwamba kuna sababu ambazo ukija nazo itakuwa fursa na itakuwa chanzo cha mitihani hiyo kuondoka. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba kuna sababu ukija nayo katika maisha yako, kuna sababu yakipatikana katika maisha yako Sababu hizi itakupelekea wewe mitihani yaondoke, mitihani ambayo yaliyokupata. Na Allah amejalia kwamba kuna sababu ukija nazo itakuwa ni sababu ya mitihani yasikufikie, na kuna baadhi ya mambo ukiyafanya mitihani ikiwa imekupata itakuwa sababu ya Mwenyezi Mungu kukuondoshea mtihani uliokupata. Na khutba yetu ya leo, naomba munipe masikio yenu nipate kuwasimulia sababu 10 za mtu kuondoshewa mtihani aliyompata. Ulama wametaja sababu nyingi, lakini kwa sababu ya muda nitataja mambo 10 ambayo ukiyafanya itakuwa chanzo cha Allah kukuondoshea mtihani ambaye iliyokupata. Je, una uzito? Kuna mtihani imekupata? Kuna uzito uliokuwa nao katika hali ya mali au amani au riziki? Ndo sunna ya Mwenyezi Mungu. Allah asema, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf walju' wa naqsin min alamwal walanfus wathamarat wabashir as-sabirin. Allah asema tutawapatia mitihani. Ulikuwa na riziki, tutakuonja riziki yako, tutakupunguzia. Ulikuwa na watu unaowapenda, tutakuonja. Hao ambao waliokuzunguka watapungua, watakufa. Utawazika watu unaowapenda. Utamzika mzazi wako, utamzika mke wako, utamzika mume wako, utamzika mtoto wako, utamzika ndugu yako, utamzika rafiki yako. Wa naqsin min al-amwali wal anfus, pia nafsi ambazo zilizokuwa zimekuzunguka pia utakosa, watapungua watu wako. Sasa Allah amejalia kwamba mtihani itakupata, na mitihani mingine huchukua muda. Je, umefika mahali ukasema hapa palipofika is too much, it's unbearable? Allah amejalia kwamba kuna baadhi ya mambo ukiyatekeleza inakuwa sababu ya Allah kukuondoshea msiba na mitihani aliyokupata. Sababu hizi 10 ni baadhi ya sababu. Sababu ya kwanza, ad-dua, kumlilia Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu. Dua ndiyo sababu ya Allah kukuondoshea mitihani. Unapomlilia Mwenyezi Mungu na unapomnyenyekea Mwenyezi Mungu, inakuwa sababu ya Allah kukuondoshea madhara yaliyokupata. Allah asema, amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, ni nani ambaye anaitikia dua zenu unapomlilia na kumnyenyekea pindi msiba na mtihani inapowapata, na kwa sababu ya maombi yenu na kwa sababu ya machozi yenu, Allah asema wayakshifu su, yawaondoshea uzito na balaa. Ulama wakasema miongoni mwa sababu ya Allah kukufariji ni kumlilia na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na nichukue fursa hii kuwafundisha dua mbili itakayokusaidia wakati mambo yamezidi, na nipatie fursa nikufundishe dhikri mbili uisome wakati mtihani unapokuwa imezidi. Ama dhikri ni dhikri aliyosoma Nabillahi Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam akitueleza ya kwamba dua ni sababu ya mtu kufarijika, akasema kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi wa Tirmidhi fi sunani, asema sallallahu alayhi wasallam, da'wati dhinnun idha da'a biha wa huwa fi batni al-hut la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, dua aliyoomba Dhunnun Nabillahi Yunus alipokuwa amemezwa na samaki mkubwa nyangumi, dua hiyo aliyoomba la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin, hawi mu'min ni mwenye kuomba dua hiyo aliyoomba Nabillahi Dhunnun au Nabillahi Yunus, illa Allah atamuondoshea mitihani kama vile alivyomuondoshea Nabillahi Yunus mtihani iliyompata. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Allah asema, nakumbukeni pindi Dhannun alipomezwa na samaki akawa yuko katika giza tatu, giza ndani ya samaki, tumbo ya samaki, giza ndani ya bahari, giza ya usiku, dhulumatun thalath. Akawa Yuko katika dhiki, hana njia kutoka, akitemwa na samaki yuko katikati ya bahari kule chini atazama, na akiwa ni mwenye kuwa ufuoni ni giza. Akaomba akasema, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna mu'min atakayeomba Mwenyezi Mungu kupitia dua hii wakati anapoona mambo yamezidi, ila Mwenyezi Mungu atamwondoshea. Na kwa ushahidi wa Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, fastajabna lah, tukaipokea dua yake, wanajainahu min algham, tukamtoa katika dhiki aliyokuwa nao, wakadhalika nunji almu'minin, na hivyo hivyo waumini tutawaokoa. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Dhikri ya pili ambayo itakayokusaidia wakati unapohisi mambo yamekuwa ni makubwa na mazito ni dhikri aliyofundisha Rasul sallallahu alayhi wasallam, nayo hujulikana kama duaul karb. Duaul karb, wakati unapokuwa na kurba, wakati unapokuwa na shida. Hii ndo dua alikuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kwa mara ya tatu, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Hiyo ndo dua na dhikri alikuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kando na hizi dhikri mbili, pokea dua hizi mbili, ni sababu ya Allah kukuondoshea dhiki uliyokuwa nayo. Asema Abi Bakra radhiyallahu anhu, asema qala sallallahu alayhi wasallam, da'watul makruh, dua ya mtu anapokuwa na kurba, anapokuwa na uzito, anapokuwa na mambo yamemzidi. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu aseme, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain waslih li fi sha'ni kullah. Allahumma rahmataka faarju fala takilni ila nafsi tarfata ain waslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant. Hii dua isome tena urudie wakati unapoona mambo yamezidi. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain waslih li sha'ni kullah la ilaha illa ant. Dua nyingine ambayo itakayokufaa wakati unapoona kwamba umekuwa na dhiki kupita kiasi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atufundisha dua hii kama ilivyokuja katika Sahih Ibn Hibban na Musnad Imam Ahmad wa sahahahu al-Albani, kama ilivyokuja pia katika Hakim, alipokea na Imam al-Hakim katika al-Mustadrak. Dua hii asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma asaba ahadan qat, ma asaba ahadan qat hammun wala huznun faqal, hakuna mtu ambaye atakayepatikana na dhiki na stress na mitihani na huzuni akasema, Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a hazni wa dhahaba hammi wa ghammi wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu wa abdalahu makanahu faraja. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna mja Mwenyezi Mungu ambaye ana dhiki na taabu akamwomba Allah kupitia dua hii, Allahumma inni abduka ibn abdika ibn amatik nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu, illa Mwenyezi Mungu atamuondoshea dhiki na huzuni aliyokuwa nayo. Na hapa ndo napokusudia wa abdalahu makanahu faraja, na ile huzuni Mwenyezi Mungu atabadilisha, ataleta faraja na furaha. Ulama wakasema Miongoni mwa sababu ya Allah kukuondoshea mitihani uliyokuwa nayo ni kumwomba Allah kwa wingi. Sababu ya pili, ulama wamesema anayetamani Mwenyezi Mungu amfariji, amwondoshee uzito aliyokuwa nayo, basi ashikamane na kitabu cha Allah na isome Qur'ani mara kwa mara. Allah amejalia kwamba Qur'ani ni sababu ya mtu kufarijika, kama ilivyotangulia katika hadithi ambayo tuliyosoma na dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhahaba hammi. Wamwomba Allah ajalie Qur'ani iwe sababu ya Allah kukuondoshea huzuni na kukuletea faraja. Ulama wakasema anaitamani Mwenyezi Mungu amwondoshee shida na mitihani, basi aipatie muda kitabu cha Allah na isome Qur'ani kwa wingi, inakuwa sababu ya Allah kukufungulia milango ambayo imefungika. Ayuha almu'minun, sababu ya tatu ulama wametaja ya mtu kuondoshewa dhiki na mitihani ambayo alikuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba hizi swala za faradhi tunazoswali kila mchana ni sababu ya Allah kutufariji. Allah asema wasta'inu bisabri wassalah, wasta'inu bisabri wassalah. Una uzito, una mitihani, vipi wewe useme una mitihani na watamani Mwenyezi Mungu akuondoshee mtihani na husimamishi swala? Na Allah anakuambia wasta'inu bisabri wassalah, tafuteni msaada, tafuteni faraja kwa kuwa na subra na kusimamisha swala. Allah yakwambia uzito uliokuwa nayo huwezi kudeal nayo wala huwezi kuibeba ila ikiwa utakuwa na subra na ikiwa utasimamisha swala. Swala ni sababu ya Allah kukuwezesha kupata faraja. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutuambia wasta'inu bisabri wassalah, angalieni yule anayeshikamana na salati al-fajr na rakaa mbili kabla salati al-fajr. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadith iliyopo, hadithun sahih iliyosahihishwa na Sheikh Al-Albani fi Sahih al-Jami', na pia hadithi hii imepokewa katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Abi Daud. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah yuasema, hadithun qudsi, yaqulu Allahu azza wa jalla ya ibna adam, ya ibna adam irka' li arba'a rak'atin fi awwal an-nahar akfika akhirah, irka' li arba'a rak'atin fi awwal an-nahar akfika akhirah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah mwenyewe yasema, ya ibna adam, ya ibna adam, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, irka' li, nirukuie mimi, arba'a rak'atin, rakaa nne, fi awwal an-nahar, mwanzo wa siku wako, mwanzo wa siku yako, anza siku yako kwa kunirukuia raka nne, akfika akhira, na siku hiyo niachie mimi, mimi nitakutatulia shida zako. Ulama wakasema hizi raka nne ni gani anazokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu asema anza siku yako kwa raka nne? Ulama wakakhtalifiana wakasema hizi raka nne ni raka mbili kabla salati alfajri, adhana ya fajr ambayo ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, na raka mbili ya salati alfajr, mbili na mbili ni nne. Allah asema anza siku yako kwa hizi raka nne, alafu hizo siku iliyobakia niachie mimi, mimi nitakutatulia. Ayuha almu'min, vipi wewe wataka faraja na huswali salati alfajr? Vipi wewe wataka faraja na huombi Mwenyezi Mungu akufariji na pia swala husimamishi? Vipi watarajia Mwenyezi Mungu akuondoshe katika mitihani na msiba uliokupata? Sababu ya nne, ulama wanasema usitosheke na swala za mchana. Ikiwa kweli wataka Mwenyezi Mungu akufariji na kuondoshee mitihani uliyokuwa nayo, basi tenga muda usiku na uswali swala za usiku. Haiwezekani useme kwamba una shida na hiyo shida haikufanyi uamke usiku muombe Allah. Kama shida yako haikupelekei kuamka usiku kumwomba Allah, basi hiyo si shida. Wanasema if you have a problem and it does not make you wake up at night and ask Allah, then that is not a problem. Because if it was truly a problem, you'll sacrifice your sleep and talk to Allah at night. Kwa nini? Kwa nini swala za usiku? Sikizeni hadithi hizi mbili. Hadithi ya kwanza, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, alaykum biqiyamil layl, alaykum biqiyamil layl, fa innahu da'bu as-salihin qablakum wa innahu qurbatun wa anna qiyama al-layli qurbatun ila rabbikum wa manhatun 'anil ithm wa takfirun lis-sayyi'at wa matradatun lid-da'i 'anil jasad.
Asema sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani, asema sallallahu alayhi wasallam, alaikum biqiyamil layl, hebu shikamaneni na swala hizi za usiku, shikamaneni na hizi swala za usiku. Kwa nini? Hii ndio njia ya waja wema, fa innahu da'u salihina qablakum wa qurbatun ila rabbikum, na itakufanya uwe karibu na Allah, wa manhatun anil ithm, na itakuzuia ushindwe kufanya madhambi. Kisha Allah ar-Rasul akabainisha, Mtume Mwenyezi Mungu akasema, wa takfiru lisayiat, na ni sababu ya Allah kukufutia madhambi. Kisha baada hapo asema wa matradatun liddai anil jasad, ni sababu ya Allah kuondosha maradhi kutoka mwili wako. Umeambiwa una pressure, una sukari, una kansa, amka usiku, Allah atajalia swala za usiku, maradhi iliyoingia ndani ya mwili wako itakuwa ni yenye kuondoka. Ayuha almu'min, katika hadith asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na swala za usiku, idha kana fi thuluthi al-layli al-akhir, ikifika saa za mwisho za usiku, kuanzia saa 8 usiku mpaka alfajiri, Mwenyezi Mungu hushuka mpaka mbingu ya kwanza. Mwenyezi Mungu auliza, hal min sa'ilin fa'utiya, hal min mustaghfirin fa'aghfiru lah, hal min taibin fa'atubu alayhi. Allah auliza maswali matatu mpaka adhana ya alfajiri, kuanzia saa 8 usiku mpaka adhana ya alfajiri, the last third of the night, thuluthi ya mwisho. Mwenyezi Mungu ajua mpaka mbingu ya kwanza, auliza kuna mtu ataka jambo nimpatie? Hal min sa'ilin fa'utiya, kuna mtu ataka kitu nimpatie? Hal min mustaghfirin fa'aghfiru lah, kuna mtu amefanya makosa ataka nimsamehe? Hal min taibin fa'atubu alayhi, kuna mtu amekaa mbali na mimi ataka kurudi kwangu nimpokee? Wewe jiulize, mida hiyo wafanya nini? Je, umelala? Au mbaya zaidi umekesha kwa miraa? Au mbaya zaidi umekesha kwa TikTok na kwa Netflix? Wakati Allah yuauliza, kuna mtu ataka nimpatie kitu, kuna mtu amenikosea ataka nimsamehe, kuna mtu ataka kurudi nimpokee. Ulama wakasema sababu ya nne ya Mwenyezi Mungu kukuondoshea mitihani uliyokuwa nayo, amka usiku, tenga wakati kabla salati al-fajr, 1 hour, 2 hours, 3 hours kabla salati al-fajr, amka, kwa sababu wakati huo Allah yuko katika mbingu ya kwanza yazungumza na wewe. Ayuha almu'minun, sababu ya tano ya Mwenyezi Mungu kukufariji na kukuondoshea mitihani na msiba uliokuwa nayo ni kumtubia Allah na kumwomba msamaha. Allah amejalia kwamba unapomuomba msamaha na unapomrudia, yani at-tauba bimaana ar-rujuu, at-tauba bimaana wamrudia Mwenyezi Mungu kutoka maasiya ila taa. Unapomrudia Allah subhanahu wa ta'ala na unapomuomba msamaha, inakuwa sababu ya Allah kukufariji. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Allah asema ombeni msamaha na mtubieni na murudi kwangu, nitawafariji na kuwapatia maisha mazuri. Ayuha almu'minun, sikizeni hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu yeyote ambaye anayehisi dhiki imekuwa ni nyingi, basi akithirishe istighfar na muombe Allah msamaha kwa yale aliyofanya. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Asema sallallahu alayhi wasallam, hadith iliyopokewa katika Sunan Abi Daud wa Sunan Ibn Majah wa Ahmad fi Musnadi, hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, man lazima al-istighfar, man lazima al-istighfar, anayekuwa ni mwenye kulazimu, bimaana yuko pamoja na istighfar kila wakati, asubuhi, jioni, mchana, usiku, astaghfirullah, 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 qabla salati al-fajr wa bil ashari hum yastaghfirun. Umeswali usiku, umeswali qiyamul layl, umeomba, umesoma Qur'ani, baada dua 30 minutes before fajr, astaghfirullah, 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 baada sala astaghfirullah, baada alhajj astaghfirullah. Yani wewe umelazimu istighfar kila mahali, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Man lazima alistighfar, yeyote, haijalishi wewe ulikuwa na madhambi kiasi gani, lakini siku ukiamua wewe na istighfar hamuachane. Man lazima alistighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Asema sallallahu alayhi wasallam, anayelazimu istighfar, ja'ala Allah, ni Allah atakayemjalia, min kulli dhiqin makhraja, Kila akipata dhiki Allah anamfungulia pengo, yupita katika huo mtihani. Wa min kulli hammin faraja, na kila stress aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu anamletea solution na yuatatua hiyo shida. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na Allah yumletea riziki kwa njia ambayo hata hakupanga wala hakutarajia. Allah yumletea riziki kwa njia ambayo hakupanga. Vipi useme nina dhiki ya riziki na husemi istighfari kwa wingi? Lazimu istighfari na utaona namna Mwenyezi Mungu atakavyokufariji. Sababu ya sita ya Mwenyezi Mungu kukufariji, tumeeleza sababu ni nyingi, tutataja sababu 10 peke yake. Sababu ya sita ya Allah kukufariji wakati mitihani inapokuwa nyingi ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja akiwa na Ka'b, Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu asema, qultu ya Rasul Allah inni ukthiru as-salata alayka fakam aj'al laka min salati. Asema Ubay ibn Ka'b, siku moja nilikuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikamuuliza nikasema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi napenda kutuma sala na salamu kwako kwa kusema Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Madamu mimi nafanya, nijalie muda wangu kiasi gani? Ar-Rasul akasema mashit, kadri ya uwezo wako. Qala fa in zidta fa huwa khairun lak, lakini we jaribu ufanye kwa wingi, ni khairi kwako. Wakawa ni mwenye kuuliza, je, most of my time, je, kila wakati ikiwa mimi Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, kila wakati niko katika hali hii, kuna khairi gani nitapata? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, idhan tukfa hammuk, tukfa hammuk wa tughfaru dhanbuk wa yughfar laka dhanbuk. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ikiwa utakuwa ni mwenye kutoa sala na salamu kwangu kwa wingi, kila muda, kila wakati, basi mambo mawili yatakupata, moja duniani na moja kesho akhira. Ama hapa duniani, tukfa hammuk, kama kuna jambo inakukula kichwa, kama kuna uzito uliokuwa nao, Mwenyezi Mungu atakutatulia. Ama al-akhirah wa yughfaru laka dhanbuk au watughfaru dhanbuk, Mwenyezi Mungu kesho akhira atakusamehe madhambi zako. Ayuha almu'min, angalia baraka ya kusema sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniani hautakuwa na shida ila Allah atakutatulia. Kesho kiyama una madhambi, Allah atakusamehe. What else do you need? Kama akhira Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako, na hapa duniani Mwenyezi Mungu atakutatulia shida zako. Sala na salamu kwa wingi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni faida kwetu sisi sote. Sababu ya saba ambayo itakuwa sababu ya Allah kukufariji kwa wingi, kufanyia wema watu kadri ya uwezo wako. Saidia mtu kwa uwezo ambao Allah amekupatia. Una elimu, msaidie kwa elimu yako. Una ujuzi na maarifa, msaidie kwa maarifa uliyokuwa nayo. Una connection na network, msaidie. Una mali, msaidie. We jaribu kusaidia watu na kutatulia watu shida zao, inakuwa sababu ya Allah kukutatulia wewe shida zako. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Mwenyezi Mungu yuko katika kumsaidia mja wake maadamu huyu mja yeye yuajituma kuwasaidia waja wa Allah. Hasa anapokuja mtu na shida, amekuja kwako, ukamtatulia shida yake kwa idhni ya Mwenyezi Mungu, usione kwamba yeye ndo amefaidika zaidi. Wallahi wewe ndo umefaidika zaidi, wewe umemsaidia, lakini in return wewe Allah ndo amekusaidia. Wewe umemshika mkono, lakini in return wewe Allah ndo yukushika mkono. Kwa maneno Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah bitawkid, kwa hakika isiyokuwa na shaka. Wewe usiwe na shaka, don't even doubt. Inna Allah fi auni al-abd, yuko katika kumsaidia mja wake. Ma kana al-abdu fi auni akhi, madamu huyu mja yuko katika kusaidia ndugu zake. Saidia watu kwa neema ambayo Allah amekupa. Jaribu ufae watu kwa hali na mali na elimu. Usione uzito kumsaidia mtu yoyote, kwa sababu wallahi siku ukisimama na ndugu yako, basi ujue ya kwamba guarantee na Allah atasimama na wewe. Ayuha almu'minun, katika sababu ya nane ya Allah subhanahu wa ta'ala kukufariji na kukutatulia shida zako Katika hizi sababu 10 ambazo nitakazozitaja, sababu ya 8 ni utoe sadaka, tena sadaka za siri, watu wasijue. Ayuha almu'minun, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema as-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Qala sallallahu alayhi wasallam inna as-sadaqata tudfi'u ghadab ar-Rahman wa tadfa'u maytata as-su. Hizi sadaqa ni sababu ya Allah kukuridhia, bimaana Mwenyezi Mungu ikiwa amekukasirikia, kule kutoa sadaka tena za siri inakuwa sababu ya hasira Allah kupungua na inakuwa sababu ya Allah kukuepusha na mwisho mbaya. Sikizeni maneno ya Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kuhusiana na sadaqa. Asema rahmatullahi alayhi, lisadaqati ta'thirun ajibun fi daf'i anwa'i albala. Kwa hakika sadaqa ina athari kubwa katika kumwondoshea mtu balaa. Walau kanat min fajirin au dhalim, hata kama yule aliyetoa sadaqa ni mtu muovu, ni dhalimu, itamfaa. Bal min kafiri, hata kama sadaqa akitoa ni mtu kafiri, itamfaa hapa duniani, itamuondoshea balaa aliyokuwa nayo. Fa inna Allah ta'ala yadfa'u biha anhu anwa'an min albala, wa hadha amrun ma'lumun 'inda an-nas khasatuhum wa 'ammatuhum wa ahli al-ardi kulluhum muqirruna bih li'annahum qad jarrabuhu. Asema Imam Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, hii sadaqa yamfaa mtu yoyote, awe ni mwema awe ni mwovu, awe ni kafiri, yeyote anayetoa sadaqa, awe ni kafiri awe ni mu'min, awe ni mtu mwema awe ni mtu mwovu, hiyo sadaqa itakuwa sababu ya Allah kumwondoshea na balaa ya dunia. Asema, na hili ni jambo ambalo tumeona na kila mmoja ameshuhudia, na ni jambo ambalo watu wamejaribu wakaona. Bali akasema Al-Imam Ibn al-Mubarak rahmatullahi alayhi, alijiwa na mtu mgonjwa ambaye alijaribu kutibu maradhi yake zaidi ya miaka 6 ajaribu kutibu maradhi yake, na ilikuwa ni mishipa ambayo inaitoa damu isiyokauka. Kila kitibu kidonda inazidi, kila kitibu kidonda. Miaka 6 amejaribu kila njia. Al-Imam Mubarak rahmatullahi alayhi akamwambia, idhhab fahfir bi'ran fi makani hajatin ila alma. Asema umejaribu kila njia. Amekuja kwa Imam Abdullah ibn Mubarak, mimi nimechoka, nimejaribu kila njia, kila daktari, kila sijui, nimesoma Qur'ani, nimefanya ruqya. Akamwambia, mimi naona tafuta mahali ambapo watu wahitaji maji, kachimbe kisima, utie nia ya sadaka pale. Natarajia ukifanya hivyo, laalla Mwenyezi Mungu akujalie itapatikana dawa. Huyu mtu akaenda akatafuta sehemu watu wanahitaji maji, akaenda akachimba kisima, akatoa mali, akachimba kile kisima, na Allah akajalia, haikuchukua muda, ile maradhi ikaondoka, na Allah akampatia shifa maradhi aliyong'ang'ana nayo kwa muda miaka 6. Ayuha almu'minun, sadaqa ni sababu ya Allah kukuondoshea balaa uliokuwa nayo. Sababu ya 9 ambayo ulama ametaja kwa mtu yeyote ambaye atamani Mwenyezi Mungu amuondoshee uzito aliyokuwa nayo ni mtu kulazimu taqwa Allah. Taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake na kuepukana na makatazo yake. Kile ambacho Allah amekwambia fanya, kile ambacho Allah amekukataza epukana nayo. Amekuamrisha Mwenyezi Mungu swali, swali. Amekukataza usiseme uongo, epukana na uongo. Amekuamrisha fanyia wema jirani, fanyia wema jirani. Amekukataza usile riba, usile riba. Hasa wewe ukiwa na takwa, kile ambacho Allah amekwambia wafanya na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukataza uepukana nayo. Hii ndio maana takwa. Ukiwa na takwa, basi mtihani yoyote uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu atakufariji. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah asema anayekuwa na takwa Mwenyezi Mungu atamfungulia milango, atamtafutia njia apate kupenya, aepukane na mtihani aliyokuwa nayo. Anayekuwa na takwa Mwenyezi Mungu atamfanyia mambo yake kuwa yusri, kuwa mepesi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ayuha almu'minun, katika khutba yetu ya leo tumeangazia sababu 10 zitakazokupelekea wewe kuepukana ama sababu 10 zitakazokupelekea Mwenyezi Mungu kukutatulia shida uliyokuwa nayo. Tumeeleza sababu ya kwanza ni dua, tukaeleza aina mbili ya dua na aina mbili ya dhikri.
Sababu ya pili, kuisoma Qur'ani na kushikamana na Qur'ani. Sababu ya tatu, kushikamana na swala za faradhi. Sababu ya nne, kushikamana na swala za usiku, qiyam al-layl. Sababu ya tano, kukithirisha istighfari na kumtubia Mwenyezi Mungu. Sababu ya sita, kukithirisha sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya saba, kuwasaidia na kuwafaa watu kulingana na uwezo wako. Sababu ya nane ni kutoa sadaka, hasatan sadaka za siri. Sababu ya tisa ni kujipamba na sifa ya taqwa. Ayuha almu'minun, sababu ya 10 ambayo ulama wametaja itakuwa sababu ya Allah kukuondoshea mitihani na mzigo uliokuwa nayo ni mtu kumdhania Allah kwa uzuri, ni mtu kuwa na fikra nzuri juu ya Allah. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadi wa Ibn Hibban fi sahihi wa sahahahu al-Albani fi sahihi al-Jami'. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna Allah azza wa jalla qala, Mwenyezi Mungu asema, ana inda dhanni abdi bi in dhanna bi khairan falah wa in dhanna sharran falah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah asema, mimi ni vile utakavyonidhania wewe mja wangu. Ukinidhania kwa uzuri na kwa wema, basi hiyo wema utapata. Ukinidhania kwa ubaya na shari, basi hiyo shari itakupata. Ulama wakasema katika sababu, miongoni mwa sababu ya msingi ya Allah kukuondoa katika shida uliyokuwa nayo ni kumdhania Allah kwa uzuri, baada ya kuwa na istighfar, baada ya kujipamba na takwa na sadaqa na dua, mdhania Allah kwa uzuri na ujue kwamba itafika siku hii shida itatatuka. Ayuha almu'minun, hakuna jambo ambalo litakalokufanya wewe umwombe Allah kwa wingi kama kumdhania Allah kwa uzuri. Na hapa pana swali, kwa nini umdhania Allah kwa uzuri? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kwa sababu Allah ni mweza, Alqadir, hakuna kitu kinachomshinda Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila jambo. Mdhania Allah kwa uzuri. Sababu ya pili, kwa nini umdhania Allah kwa uzuri baada ya kujua kwamba Allah ni mweza, yuaweza kutatua? Sababu ya pili, ujue kwamba Allah ni mwingi wa rahma, ana huruma nyingi juu yako. Na wakati ukinyanyua mkono ukamwomba Allah, ya farij alham, ya kashif algham, ewe Mola mwenye kufariji shida, ewe Mola mwenye kutatua shida, ukinyanyua mkono, hizi sifa mbili ziweke katika kichwa chako kwamba unayemwomba ni Alqadir, ni mweza wa kila kitu. Unayemwomba ni mwingi wa rahma, ana huruma na wewe, bali ana huruma juu yako kuliko mamako ambaye namna alivyokuwa na huruma juu yako. Wabillahi walillahi almathalu al'a. Leo ukiwa na shida na mamako mzazi ana uwezo wa kutatulia, billahi alayhi, mamako atakuacha? Hakuachi. Wallahi thumma wallahi, huruma Allah alikuwa nayo juu yako ni kubwa kuliko huruma ya mamako alikuwa nayo juu yako. Hasa ulama wakasema, ukitaka Mwenyezi Mungu akufariji, mdhania Allah kwa uzuri. Ndipo Allah mwenyewe asema, mja wangu ni vile utakavyonidhania. Ukinidhania kwa kheri, basi hiyo kheri utapata. Ukinidhania kwa ubaya, basi hiyo ubaya utakufikia. Sasa wewe ikiwa utamdhania Allah kwa ubaya na kwa shari, basi itakufikia, na ukimdhania Allah kwa kheri, na kheri hiyo itakufikia. Ibadallah, inna Allah amarakum biamrin bada bihi binafsihi وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين ونفس الكرب عن المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين وارحم موتى المسلمين واشف جميع مرضى المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.